Mtazamaji wa Chamber Talkshow, karibu sana, na hapa tupo katika habari za michezo na burudani. Nikuambie tu kwamba safari hii sasa mara baada ya kelele fujo za muda mrefu, Fiston Kalala Mayele mchezaji wa Young Africa kuweza kupata nafasi na kuweza kucheza kwa dakika 32. Kacheza dakika 32 siku ya jana ambayo timu yake ya Kongo, timu yake ya taifa imetoa sare ya goli 1-1 na timu ya soka ya Mauritania. Nikwambie tu kikosi kilichoanza, mchezaji pekee ambaye anayecheza barani Afrika alikuwa ni mmoja tu ambaye ni Amale, yeye anachezea kule Difaa El Jadida. Sasa Mayele Sébastien Desabre ameweza kumuingiza dakika 32, yani amecheza kwa dakika 32. Dakika ya 58 Fiston Kalala Mayele kaingia na akachukua nafasi ya mtu. Sasa nikwambie katika dakika hizo 38 ambazo alizocheza ameweza kupiga pasi kwa 100%, kwa maana akapiga pasi 4 ambazo zilizofika kwa mhusika. Lakini pia amegusa mara 10 mpira, amepoteza mara 3 na hakufanya tackling, lakini amefanya dribble mara 1. Lakini pia ameweza kuzunguka mara moja katika ground duel won, lakini pia katika mipira ya juu hakuweza kuwini hata mpira mmoja katika mipira minne, lakini amefanyiwa faulo mara moja na kwa ujumla naye pia kasababisha faulo mara 2. Huyo ni Fiston Mayele Kalala. Lakini mwenzake ambaye wengi wanaamini kwamba yeye ndio bora kuliko Mayele, yeye anacheza timu ya soka ya Al Hilal, Makabi Lilepo. Yeye kaingia kapata nafasi dakika 18. Katika hizo dakika 18 kapiga pasi 60%, kwa maana katika pasi zake 5, pasi 3 ambazo zimemfikia mlengwa. Lakini touches 10 amefika katika ile eneo la mwisho mara moja na amepoteza mara moja mpira kwa maana ya dispossessed. Lakini hakujafanya tackling, kafanya clearance mara moja na kuweza kurecover mara moja. Zile ground duels ameshinda mara 2 katika 4, kwa hiyo tunampa 50%. Lakini zile za juu sasa kashinda moja katika 3, 33%. Amefanyiwa faulo mara 2, yeye kafanya faulo mara moja. Bwana, hiyo ni Mayele pamoja na Lilepo. So sawa, timu ya Kongo imesheheni kweli kweli. Sasa katika kundi lao ina maana Gaboni anaongoza akiwa na alama 7, Sudani ana alama 6, huku Mauritania ana alama 5, afu Kongo ana alama 4. Bado yoyote anaweza kufuzu. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow.